Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya mke wangu Ana, natoa pole kwa mzee Malecela, ukoo mzima wa Malecela, kwa mama Sara. Sema pole sana, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ana na mimi tuna sababu ya pekee ya kumkumbuka mzee Lusinde. Ana ameanza kazi katika serikali, katika uhudumu wa nchi kama katibu muhtasi wa mzee Lusinde akiwa waziri wa mambo ya ndani. Mimi nilianza kazi katika serikali kama district officer cadet na nilianzia hapa Dodoma. Kuna mwandishi alisema nilianzia Mpwapwa, si wadharau wa Mpwapwa, lakini nilianzia hapa Dodoma. Kwa hivi Bahi, Kikombo, Chinolwa na wapi wote nafahamu. Yeye alikuwa waziri vile vile wa local government. Na nilipoanza kazi nilikuja moja kwa moja kutoka chuoni Makerere, maskini sina hela mfukoni. Yeye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Dodoma kama mlivyosikia wasifu wake. Aliidhinisha nipate mshahara wangu wa kwanza kwa mkopo, kwa sababu serikali kuu ilichelewesha mshahara wangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ni historia. Kwa hivi alitufundisha kazi ya huduma kwa nchi na kwa wananchi, na aliendelea kutoa ushauri kwangu mimi particularly katika kazi kama mfanyakazi wa serikali, kama waziri, kama mhariri wa gazeti ya chama na serikali, kama balozi, kama waziri wa mambo ya nje na yeye akiwa balozi, na kama rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu Mstaafu Dr. Donald Mtetemela kwa mahubiri yake. Mimi amenigusa kwa sababu yamekuwa kielelezo cha upendo wake Balozi Lusinde kwa wananchi wote na kwa nchi yake Tanzania. Tuliambiwa pendaneni kama Bwana alivyotupenda sisi. Yeye ameonyesha alitupenda kweli kweli. Alitolea maisha yake, alishirikiana na Baba wa Taifa katika harakati za ukombozi wa nchi yetu kwa sababu ya upendo huo kwa watu wote. Alishirikiana na Baba wa Taifa kwa ajili ya ukombozi wa nchi za Kusini mwa Afrika kwa sababu ya upendo wake huo huo. Kwa hiyo basi, kama tunataka kumwenzi vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuimarishe upendo huo. Kielelezo cha upendo huo kinadhihirika kwa mambo mawili ambayo aliyahudumia vizuri. Kwanza, ukombozi wa Tanganyika, umoja wa wananchi wote, umoja wa nchi na umoja wa upendo. Lakini la pili, upendo huo huo alikushirikiana na Baba wa Taifa katika kuunda muungano wa Watanganyika na Wazanzibari. Kwa hiyo wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunataka kumwenzi Balozi Lusinde, tuimarishe upendo wetu kwa kuimarisha umoja wetu kama taifa, nchi moja Tanzania, nchi moja muungano, nchi moja ya watu wanaopendana. Hivyo tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na tutakuwa tunaenzi maisha yake katika kila siku na kila wakati.